Gentrizi, we ni moja kati ya watu ambao nimeona wako kipaumbele sana, mstari wa mbele katika uzinduzi wa kampeni za diwani wa Ngarenaro mtarajio Dogo Janja. Je, hicho ndo kitu kilichokuleta Arusha pekee? Lakini pia ningependa kufahamu since day one ukaribu wako na Dogo Janja mpaka mnafahamiana ilikuwa ikoje? Lakini japokuwa najua Arusha nyinyi ni brothers, yule ni mdogo wako na vitu kama hivyo.
Kwanza kabisa nimefurahishwa na hatua aliyoipiga, usubutu aliofanya. Of course amesurprise watu wengi kwamba wakutegemea kwamba Janja anaweza kufikia hatua hiyo kufanya mambo makubwa. Of course mimi najua kwamba Janja ana, yani akili yake amepevuka vikubwa, ana maono makubwa juu ya maisha, juu ya kila kitu ambacho anachokifanya. So ni mtu ambaye kwanza of course namwamini, yani sikushangaza sana mimi kwa sababu najua anacho ana idea, anafanya mambo hayo yanafanyika. Kwanza kabisa pia ni mdogo wangu, nampenda na namwamini sababu najua kutoka day one ambapo yeye toka pia kila magogoro akina Madee akaenda wakarudiana, vitu vikaenda vikatokea mpaka leo hivi tumekaa kwa for so long, unajua hivyo. Kwa hiyo ni mdogo wangu kabisa, na ujio huu nilimwambia kwamba ukianza kampeni yako mimi nitakuja. So nimekuja Arusha kwa ajili ya kumsupport Janja, naona mpaka leo simuona yuko hapo, yuko hapo kwa sababu ya tumekuja hapo kwa ajili ya kumsupport. Vitu kama hivyo ni love ambayo tunaamini kwamba ana deserve, sababu anafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo ni step kubwa ambacho amefanya, tunampongeza na tunampa moyo kwamba kila kitu kinawezekana. Ndio maana mpaka leo tuko hapa kwa ajili ya kumwambia kwamba endelea kupiga kazi, na naamini kwamba wakazi wa Ngarenaro hawajakosea kumchagua au kumpitisha kwamba yeye atakuwa ni diwani wao, na imani kwamba yeye ana uwezo mkubwa sana kumfikia kiongozi yoyote kupitia jina lake. Pia anaweza akakupitia wadau mbalimbali, kwa mfano labda masponsa, vitu kama hivyo, mfano labda bima za afya, kuhakikisha kwamba watu wa Ngarenaro wanapata bima za afya, mikopo ya wamama, vitu kama hivyo. Jamaa ana uwezo huo sababu kwanza amepevuka sana na watu wasijua Janja kupitia muonekano wake, labda sijui rasta, sijui mwanamuziki, vitu kama hivyo, lakini Janja ni mtu sahihi ambaye na imani kwa miaka hii 5 ambayo anaenda kumchagua tena ataongoza vizuri, na I hope so next time watampa nafasi kubwa zaidi ya mbele zaidi. So far ni all the best kwa Janja. Ngarenaro tunaenda na Janja.
Ngarenaro mnaenda na Janja. Sasa Dogo Janja anaweza akaingia kwenye historia ya msanii wa pili kutoka Arusha kupata nafasi za uongozi wa serikali iwapo atapata ridhaa. Kwa upande wa wasanii, mnauona wapi mziki wenu? Pengine kuna matarajio yoyote, kuna kitu ambacho mmekaa naye mkapanga atatatua kwenye mziki wa Arusha, au kuna kitu tayari amekwisha waahidi iwapo Mwenyezi Mungu atabariki akapata ridhaa hiyo, basi kwenye mziki wenu wa Arusha mtakuwa na mipango fulani fulani ambao utafanya mziki wenu upige hatua zaidi?
Of course kwanza tunaanza na kusolve matatizo ya wana Ngarenaro, wananchi wa Ngarenaro, ku make sure kwamba wana Ngarenaro wanakuwa wana shida zao, matatizo yao yanasikilizwa na kutatuliwa. Then baada ya hapo pia mengine yatafuata. Of course ni anajua amekaa kwenye muziki muda mrefu, anafahamu matatizo ya wasanii, wapi ambapo kuna mapungufu, wapi ambapo tuna miss, tunahitaji vitu gani, support gani. Of course ana mchango wake mkubwa sana. Na umeona hata pia pale wasanii kibao wanakuja kumsupport na wengi wanakuja kumsupport. Kwa sababu gani? Wanajua kwamba Janja ni mtu sahihi, anajua matatizo ya wasanii, anajua wapi mapungufu ambayo yapo, nini kiongezeke, nini kifanyike ili milango iendelee kufunguka. So I hope so yeye atakuwa ni mtu wa kwanza pia kuendelea kuchunga barabara nyingine ya wasanii wengine kupita au kutatua matatizo ya wasanii wengine ambao tumekwama sehemu ambao hawawezi kufika sehemu fulani. Na mnajua, kama mnajua kwamba Janja ni moyo safi, roho safi kabisa, rasta ambaye kabisa kwamba amekamilika. So I hope so kwamba atafanya kitu kizuri zaidi, na naamini nawaambia tu kwamba hawezi kuangusha, na mimi namdhamini kwamba atafanya vitu vizuri zaidi.
Tunamaliza na maswali kama mawili, ni kuache pia ukafanya mambo mengine. Top 5 ya wasanii kutoka Arusha ambao Gentrizi anapitia pitia sana kazi zao, anawapa sikio kusikiliza mziki wao, ni wasanii gani?
Of course unajua mimi sinaga limit, huwa nasikiza nyimbo za watu wengi sana. Yaani mimi sinaga limit ya kusikiza nyimbo nyingi. Yaani napenda kusikiza kila nyimbo mpya kutoka Arusha. Unajua mara kibao nipo kwenye magroup kibao ya Arusha. Kwa hiyo tumeoga linki kibao za wasanii wa support, unajua zile. Of course shout out kwa DX, John B na watu ambao wanasupport muziki wa Arusha. Mfano DX, katika watu ambao naambia watu hawajui, DX na John B katika watu ambao wameupigania muziki wa Arusha kupitia mabra wetu wakina Weusi, wakina Nako Tunako, River Camp, CC, Jambo Squad, wakina Janja. Kwa watu ambao hawajui, mfano DX na John B Grandmaster ni watu ambao wamesacrifice maisha yao fanya ku make sure kwamba muziki wa Arusha unafika level yake. Kwa mfano mimi hapa nilikuwa nimetoka zangu shule Lemara Sekondari, nimeenda kwa DX pale kurekodi, sikuwa hata na shilingi 100. Alinisikiliza akanirekodi, na sio mimi tu, watu kibao wameweza kufanya vitu hivyo. Alikuwa na moyo na support hiyo. Imagine from nowhere anaweza kufanya vitu hivyo, amepambania muziki wa muziki. Ama msanii sidhani kama amepita Arusha hajapitia muziki wa, hajapitia mikononi mwa John B au pamoja na DX. So shout out kwao sababu wanafanya vitu vikubwa. Mimi naonaga sacrifice ambazo wanazifanyaga. Mtu anaweza kufanya kazi zake za mbali kabisa, lakini hiyo ambayo anaipata kwenye hiyo biashara yake nyingine anawekeza kwenye muziki, anawekeza kwenye wasanii. So kitu ambacho ni kikubwa sana. Tuendelee kuwaheshimu na kuwa super kwa wafi na tuwape maua yao. So shout out kwa DX pamoja na John B na wengine wote ambao wamekuwa sasa hivi wamekuwa, kuna nani pale mwanani, kuna Boblin, kuna Cass na maproducer wengine ambao kuna yule mwingine yuko kwa Davizo pale anaitwa nani sijui, lakini producer mzuri, na maproducer wote ambao wanafanya kazi nzuri wa muziki wa Arusha, wadau, ma presenters, kama nyinyi pia ambao mmekuwa msupport wa wasanii, bila nyinyi unajua media muziki unakuwa ngumu watu kuwafikia mbalimbali. So shout out kwa kile ambacho mnachokifanya, tuna appreciate na tunawaamini na tunaombea muendelee kusupport, sababu bila nyinyi watu wengine hawawezi kuwafahamu. Unajua ifike sehemu kwamba Jambo Squad leo anatoka leo hapa na kufanya show Mwanza, labda Machela Tundu anatoka leo hapa na kufanya show Dar es Salaam, na hiyo vitu kama hivyo, sababu ni bila support yenu inakuwa haiwezi kufika level hiyo. So tuendelee kwa support na kuaminisha kwamba wanachokifanya ni kitu kizuri. So far let's go and get it. Arusha stand up.